Sometimes I have to keep 'em. My lungs are filled with too much.
Nakuona kama mtu ambaye hujaamua ku move on hivi.
Doris, mimi sina shaka lolote kuhusu penzi langu kwako, lakini nafsi yangu inanihukumu na kujihukumu mimi mwenyewe binafsi kwamba hatukuachana kwa amani mimi na Nandi.
Roy baby, wala hayakuwa makosa yako. Ulijaribu, ulimtafuta ili mkae chini myazungumze, lakini yeye ndiye aliyekata mawasiliano na wewe.
Ni kweli. Samahani Doris, sijakusudia.
No, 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 no. It's okay baby. Mimi nimekuelewa. Sawa. Roy, na wazo. Kwa nini tusiende kumwona daktari?
Doris, nilikuambiaje? Nilikuambia nini? Si nilikuambia matatizo yetu mimi na wewe tunaweza tukayatatua wenyewe, na si kwa Dr. Linda.
Jamani, si unisikilize kwanza basi. Mimi sijakwambia tunaenda kwa Dr. Linda. Namaanisha tukamwone daktari wa watoto. Yeah. Nataka tukamwone daktari ili anifanyie vipimo, ili tuweze kujua na endapo nitabeba mimba niweze kujifungua salama.
Wow. Okay baby. Okay. Sawa. Kwa hilo haina shida kwangu. Come on baby.
Umeanza mambo yako. Nilikwambiaje?
Wewe unachoogopa nini? Unataka kuniambia bosi hajatoka tu bado?
Yupo huko juu, kajaa tena.
Wewe, ana nini? Mbona tangu jana namuona yuko baridi? Ana nini?
Mimi mwenyewe nashangaa. Ingekuwa Dr. Mwafulani, ningekuwa nishamtibia.
Afu wewe nao una wivu sana wewe. Mwenzako akiwa anapewa vitu special tulia, yule anapewa huko na maana na wewe mimi ninavyo vya kukupa wewe vitu special. Sema tu unataka vya aina gani?
Alikwambia ataka vitu vya special eh? Hata kama ungekuwa na vitu special kama vya Nandi. Mwenzio aishazoea weekend mambo ya kubanana banana huko.
Ina maana wameshaachana.
Ni nani? Ameshakuja?
Yeye ameona tu homa imemzidia yeye peke yake huko, akaamua kutoka toka zake mwenyewe peke yake. Kila kujitibia mwenyewe huko.
Bosi ametoka.
Kitamboje?
Lakini sio kawaida. Hawezi kuondoka bila kutuaga.
Wewe unanichefua hapo tu. Yaani wewe unanichefua hapo tu. Wewe unajibebesha mamizigo mamizigo wagwe, wewe umekuwa tima.
Je, kama kuna shida?
Shida itokee wapi? Sisi tunachotakiwa kushukuru Mungu sasa hivi ameondoka, uhuru tumeupata mpenzi wangu. Mchoba na mtu. Tuna njoo sikiliza mpenzi wangu. Nisikilize basi bwana. Hapa tena hapo sisi kwa sababu ameshatoka. Tunaenda kukaa sitting room hapo vizuri tu. Njoo mpenzi wangu.
Devi, naomba uondoke.
Linda, tafadhali naomba ufungue mlango tuzungumze.
Devi, unataka nini? Umeshaongea kila kitu, umeshasema kila kitu chokuwa unataka kusema. Nenda zako.
Linda, please, naomba tuzungumze kama watu wazima, naomba ufungue mlango. Linda, please, ni usiku, siwezi kukaa nje peke yangu, naomba nifungulie mlango. Sasa basi nisikilize, mimi sitaondoka hapa na nitabaki hapa hapa mpaka utakapofungua huu mlango.
Ina maana hajatuona.
Hivyo wewe stress unazijua, unazisikia wewe. Acha kuchezeana na moyo wa mtu, ukipenda au ukipendwa, ukipendwa au ukipenda. Hivi vitu hivi vinashabihiana, vinaendana. Umenielewa? Unaweza kukuta mwenzako kanyimwa vitu.
Mbona unaongea kama unaanza kugombana sasa?
Happy, hebu acha mzaha bwana.
Mimi nahangaika kulilinda hili penzi muda mrefu sana. Wewe unachokiangalia unaangalia mambo ya watu. Au tayari hao wameshapitwa hao.
Lakini hali ilivyo, bosi akianza kuugua basi sisi tupo hatarini.
Sisi hatutaki kuliangalia hilo mpenzi wangu. Sisi tuangalie la kwetu. Tunahitaji nini kwenye mapenzi yetu? Achana na hizo stori za watu wengine mpenzi wangu. Kaa na mimi, nisikilize unahitaji nini. Nisikilize mimi nahitaji nini pia. Ukianza sasa kufikiria sijui eti Devi sijui mimi naishi kigonjwa tu namna hiyo, yani nakosa hata amani.
Basi nimekuelewa na wewe.
Sasa mtu kama umenielewa unakosaje kuna nini? Sasa twende nani kwangu kule. Kule chumbani kwangu ndo hapa pabaya anaweza akatokea.
Wewe uko wapi? Unasemaje? Wewe si umeniambia nikusubiri katikati ya soko?
Ah, jamani, mbona unapenda kelele? Niko njiani nakuja, nitakuwa hapo dakika chache. Niko hapa kwenye kona.
Afu acha upumbavu. Yaani mimi nije nikusubirie wewe, wewe nani?
Basi kama uamini, njoo kwenye hili duka la mwisho, utanikuta hapo. Niko hapa nakusubiri.
Ah, unajua unaniletea utoto. Wewe unaniletea utoto sana kufuata huko huko.
Ewe njiwa, ewe njiwa, peleka salamu kwa yule, kwa yule wangu wa moyoni.
Kumbe huu mchezo wote umefanya na cha usiku eh?
Peleka salamu kwa yule, kwa yule.
Cha usiku nanitakisha nini mimi?
Ewe njiwa, ewe njiwa, peleka salamu kwa yule